Karibu mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Machache katika mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila asisitiza mafunzo kwa wajasiriamali mamalishe.
Kwingineko, wananchi Migoli walia na wanyama hatarishi katika bwawa la Mtera.
Na katika duru za kimataifa, Wizara ya Afya Sudan imeripoti visa vya kipindupindu kuongezeka wakati taifa hilo likiwa bado kwenye mgogoro wa kisiasa.
Nyumba zaharibiwa, watu kadhaa wajeruhiwa Ukraine kwenye mashambulizi ya drones za Urusi.
Na katika chocho la michezo ni Taifa Stars yajiandaa kuwavaa Morocco hapo kesho robo fainali ya kwanza.
UEFA Conference League yashika kasi usiku wa leo. Pasina shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa TBC2 popote ulipo, karibu katika Jaba Habari. Mimi ni Mary Neema Masawe nikishirikiana na mwenzangu
Mimi ni Paul Lamara. Tuhakikisha taarifa zote ambazo tumekuandalia siku ya leo tutarusha kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini pia waweza kurambaza na kutufuatilia kupitia kurasa zetu za kijamii. Utaandika YouTube siku na tarehe kama ya leo, utapata moja kwa moja hiki ambacho tumekuandalia. Mary Neema, habari ya kupendeza.
Habari ya kupendeza ni njema kabisa, nafurahi. Unajisikiaje hii leo?
Kabisa, niko vizuri. Naona umetoka na Black Thursday today.
Ehe, naona umeniiga.
Mimi sikukwambia, watazamaji wasije wakafikiri kwamba tumewasiliana. Nimetokea tu, nimekuona umetokea kwenye kichochoro cha kwako na mimi nimetokea ninapotokea, Tukakutana ofisini.
Tukakutana.
Mambo mengine yanakwendaje lakini?
Mungu anajalia, mambo yanakwenda vizuri.
Leo ni siku ambayo watu wengi wanakumbuka vitu vingi sana. Alhamis ni siku ambayo tunakaribia weekend.
Na wazungu wanasema ni Throwback Thursday.
Ni Throwback Thursday. Ni kitu gani ambacho mama wa Kiafrika akikwambia zamani ulikuwa kabisa anamaanisha kitu fulani?
Sasa naacha hichi kitu hapa, ondoka na wewe kiache.
Yeah, kwa kweli tunaanza kufungua habari yetu kuanzia mkoa wa Dar es Salaam today.
Naam.
Ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wananchi kutokupuuza mafunzo yanayotolewa na taasisi mbalimbali yanayolenga kuwaongezea maarifa katika sekta ya ujasiriamali na kujiajiri, hivyo kuchangia katika kujenga uchumi wa taifa na kwa mtu mmoja mmoja. Emmanuel Samuel anakuja na taarifa hii kutokea Dar es Salaam.
Chalamila ameeleza hayo wakati wa warsha ya mafunzo kwa mamalishe na babalishe wajasiriamali kutoka ndani ya mkoa huo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Yoyote anaitwa potential human capital. Ili uwe ni potential human capital, kuna viashiria kadhaa. Cha kwanza ni smartness ya brain yako ikoje, ni kwa kiwango gani unaweza kuwa unauelewa mzuri kuhusu mambo mbalimbali katika taifa lako. Lakini jambo la pili ni kwa namna gani unaweza kung'amua changamoto na kuzibadili kuwa fursa. Nguvu kazi nyingi huwa bado inadhani changamoto hubaki kuwa changamoto, lakini ni ukweli usiopingika kwamba changamoto huwa inaweza kubadilika na kuwa ni ajira kwa watu. Kwa mfano, leo nimezungumzia kuhusu takataka kuwa changamoto katika jiji, lakini katika mataifa wenzetu takataka hubadilika kuwa energy, takataka hubadilika kuwa mbolea, takataka hubadilika kuwa gesi, takataka hubadilika kuwa ajira. Lakini unabadilisha changamoto takataka katikati ya jiji na kuwa ni ajira kwa watu. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba watu wasipuuze maarifa haya yanayotokana na elimu ya watu wazima, wasikilize na wapate training ili waone namna gani wanaweza kujikwamua kutoka walipo kwenda mahali ambapo ni pazuri zaidi.
Awali akizungumzia mafunzo hayo, katibu tawala wilaya ya Ilala Charangwa Makwiro amesema mada mbalimbali zitafundishwa katika mafunzo hayo ikiwa ni pamoja na ujasiriamali, nishati safi na malezi bora kwa watoto.
Tumesema hawa ni watu ambao wanategemewa na kundi kubwa, kwa hiyo inabidi wapike vyakula vyao wakiwa katika afya, ikiwa katika afya na mazingira mazuri, maana chakula safi italeta afya nzuri kwa wananchi wa Dar es Salaam na mazingira safi. Lakini vile vile kuna mada nyingine ya malezi bora. Tumeona nchi yetu sasa kuna mmomonyoko wa maadili, lakini na hii inachangia ni kwa sababu watoto tumewacha wanajilea wenyewe, kama sio kujilea wenyewe, wanalelewa na wadada wa kazi. Sisi tukiamka asubuhi tunarudi usiku kwenda kutafuta ambacho mama ntilie wengi tunafanya hapa, lakini leo elimu ya watu wazima inaamua kuja kuwakumbusha malezi bora wale watoto tumewaacha kule, lakini tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuwafuatilia na kutenga muda Kwa ajili ya watoto wetu.
Naye mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima Profesa Filipo Sanga akawa na haya ya kusema kuhusu utoaji wa elimu ya watu wazima nchini.
Kwa leo hawa babalishe na mamalishe ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupunguza idadi ya watu wasio na ajira. Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza kabisa kwa takwimu za watu wazima wanaojua kusoma na kuandika, na ina asilimia 97.5. Na kwa maana hiyo asilimia 2.5 tu ya watu wazima mkoa wa Dar es Salaam ndio wanaotambulika rasmi kama wana stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mkoa wa Dar es Salaam unaelezwa kuwa na wananchi takriban asilimia 2.5 wasiojua kusoma na kuandika, hali inayosukuma taasisi hiyo kuongeza nguvu katika kupunguza changamoto hiyo. Emmanuel Samuel, TBC2, Jaba.
Shukran kwako Emmanuel Samuel. Sasa tukielekea Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ameagiza mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kuchukua hatua za haraka za kuvuna viboko waliovuka idadi katika bwawa la Mtera kufuatia matukio ya mashambulizi dhidi ya wavuvi yaliyosababisha vifo na majeruhi. Agustino Kihombo kutoka Iringa ana taarifa kwa undani.
Agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James limetolewa baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Migoli akiwemo Steven Haule na Esther Ndimbo ambao wameeleza kuwa viboko wamekuwa wakisababisha hofu kubwa katika jamii na kuathiri shughuli za uvuvi, kilimo pamoja na maisha ya kila siku kwa wakazi wa maeneo hayo.
Kwa sababu gani? Viboko wanamaliza sana waume zetu, wanamaliza kwa sababu gani? Wanapoenda kwenye maji, unatarajia mume wako anaenda kwenye maji, unakaa dakika unasikia mume wako hayupo. Kwa sababu gani? Kiboko wamekuwa wengi. Hivyo basi serikali tunaomba watusaidie hawa viboko wavune.
Cha kwanza ni wao wenyewe kwanza, wavuvi wako katika hali hatarishi kutokana na wanyama walioko kwenye maji. Asilimia kubwa tunapata hapa majanga makubwa kwa sababu ya wanyama walioko kwenye maji, na hao wanyama ni wengi. Lakini pia tunamshukuru mkuu wa mkoa naye hilo ameliona, ameliongelea hapa kwamba watafanya uvunaji wa hao wanyama.
Nao baadhi ya wavuvi katika bwawa hilo la Mtera akiwemo RX Matias na Linus Stefano wamesema uwepo wa wanyama wakali katika bwawa hilo kuna athiri shughuli zao za kila siku.
Na hiyo inafanya watu wengi au wavuvi wengi ambao tunashughulisha na hii shughuli kuwa woga, yani kufanya kazi kwa kuwa woga, yani tunakuwa woga, yani tunafanya kazi bila kuwa na uhuru, yani kujiamini, kwa sababu unajua kiboko ni mnyama mkubwa na
yani ndani ya malenja hawa waliotuwekea huku wajaribu tufanye nini kuwapunguza hawa viboko, maana sisi hata raia waliokuwepo ndani ya Migoli au ndani ya Iringa hii ndio wanaotegemea Mtera hii.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James akiwa katika mkutano wa hadhara na wananchi wa Migoli ameiagiza mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kuchukua hatua za kuwapunguza wanyama hao kwa usalama wa wananchi.
Changamoto ya wanyamapori, tuna tembo hapa wana balaa, tuna mamba hapa wana balaa, tuna viboko hapa wana balaa. Ni lazima ufanyike utaratibu wa uvunaji wa viboko. Viboko wanazaliana wanakuwa wengi mpaka inakuwa heka heka. Utaratibu lazima uwekwe, wavunwe ili kupunguza madhara na athari kwa wananchi. Lakini lazima, ndugu zangu wa TAWA wako wapi? TAWA kazi hiyo mara kwa mara lazima waje wafuatilie na wawajengee uwezo wananchi wanaokaa jirani na bwawa pamoja na maeneo ya hifadhi kuwa na namna bora ya kupambana na mazingira haya yanapotokea.
Kwa upande wao TAWA kupitia kwa Noti Mgaya, msimamizi mkuu wa hifadhi tengefu ya Runda Mkwambi, anaeleza hatua zinazopaswa kuchukuliwa.
Sisi kama hifadhi tumefanya hatua mbalimbali za kuweza kukabiliana na hizo changamoto, ikiwepo ni pamoja na kutoa mawasiliano yetu kwa viongozi pale dharura inapotokea, lakini pia tumeandaa operesheni ndogo ya kuweza kukabiliana na wanyama hao ambao kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja viboko watano wameweza kuuawa, ambao tumeweza kuidentify wale viboko ambao tuliona ni wakorofi na wanawasumbua wananchi.
Bwawa la Mtera ni chanzo cha kipato kwa wakazi wa mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Dodoma kupitia shughuli za uvuvi, lakini uwepo wa wanyama hao kumekuwa kikwazo kwa shughuli zao. Kutoka hapa mkoani Iringa, Hii ni TBC2 na mimi ni Agustino Kihombo.
Na kupokea vyema Agustino Kihombo kwa taarifa hiyo. Na sasa tukatazame miongoni mwa taarifa ambazo tumewaandalia siku ya leo. Ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kutoka Mwanza mpaka Isaka umefikia asilimia 64 ikiwa imebaki asilimia 36 kukamilika kwa mradi huu ambapo umegharimu takriban trilioni 3.6. Kauli hiyo imetolewa na Mhandisi Moga Kurwa wakati wa ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la reli Tanzania, ambapo wamekagua kipande cha kilomita 150 kilichotandikwa chini ya TRC katika kilomita 341 kutoka Mwanza mpaka Isaka. Taarifa zaidi na Adela Madiane.
Katika hatua za awali, mafundi mahiri 15 kutoka wilayani Kasulu wamepewa mbinu bora na shirikishi za ufundishaji.
Unaweza kumpata mwanafunzi hawezi kusoma wala kuandika. Sasa ni jinsi gani ya kumwokoa huyu mwanafunzi ili mpaka na yeye ajue namna gani ya kukunja kitambaa, kukata na kumshonea mteja vizuri na nguo ikae sawa. Kwa unakuta changamoto ni nyingi mpaka kumwezesha, ila toka nimefika hapa kwenye haya mafunzo kuna kitu nimeelekezwa, inatakiwa kwanza wewe kama mwalimu uwe na urafiki sana na huyu mwanafunzi wako, yaani uwe kama mzazi, rafiki, yani akiwa na changamoto awe mwepesi sana kukuelezea, labda hichi sio anakosea kidogo, unaanza kupaa.
Kwa hiyo inabidi mwanake utengeneze mazingira ya kumtengenezea kama hali fulani, ajue kwamba ni sehemu tu ambayo amekosea, lakini anapokuwa ameelekezwa zaidi na yeye lazima aweze kujua kwamba hapa kumbe nikifanya hivi nakuwa nimekosea, lakini nikifanya hivi nitajua zaidi.
Hata hivyo, vijana hawa wanashauri uvumilivu katika kila hatua ya ujifunzaji.
Lazima mwalimu uwe na uvumilivu, kwa sababu kuna changamoto za hapa na pale zinapokuwa zinatokea, lazima kidogo wewe ni mvumilivu. Kwa mfano, itokea siku moja nimewapeleka vijana site. Sasa kama nimepeleka vijana site, wakawa wamepanda kule juu kwenye singboard, maana mimi fani yangu ni fani ya umeme. Sasa wakati amepanda kule juu huwa kuna singboard. Sasa wakati anatembea tembea na kanyaga, akajikuta amekosa kidogo, amekanyaga sehemu ambayo haina ubao, ile singboard ikashuka. Sasa mteja mwenye ile kazi ambayo nilikuwa namfanyia ile kazi akaniambia inabidi ulipe.
Mkuu wa VETA Kanda Magharibi Asante Rabi Kanza amesema mpango huo unathamini mchango wa mafundi waliopo kazini wanaotoa mafunzo kwa njia ya kazi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo tunasema tukiunganisha nguvu namna hiyo, utakuta mwalimu mwanafunzi anaiva kinadharia, lakini anaiva kivitendo, na unakuta kwamba sasa kwa ujumla wetu tunasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunapata mafundi ambao ni bora.
Adela Madiane, Jaba Habari, Kigoma.
Na mtazamaji, kumradhi kwa taarifa hiyo, tukapate kuitazama taarifa ya TRC.
Kuanza kwa matumizi ya mkaa mbadala unaotokana na pumba za zao la mpunga unatajwa kuwakwamua wakulima wa zao hili kutokana na hasara walizokuwa wanazipata pindi wanapokwenda kukoboa. Teknolojia za kuchakata pumba kuwa mkaa umetajwa kuwakomboa kiuchumi. Betha Kinungu, Bakari Juma na Happiness Imambo ni baadhi ya washiriki.
Asante sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hili ni Jaba Habari, ni mwendelezo wa taarifa ambazo tumekuandalia. Na sasa tukatazame taarifa hii, ni kwamba wamiliki wa viwanda vya kukoboa mpunga mkoani Shinyanga wametakiwa kutumia fursa ya kuongeza thamani ya zao hilo kwa kutengeneza mkaa mbadala utokanao na pumba wanazozizalisha ili kuzuia uharibifu wa mazingira kwa kutumia nishati safi. Salvatore Ntando anatuandalia taarifa hii kutoka Shinyanga.
Kuanza kwa matumizi ya mkaa mbadala unaotokana na pumba za zao la mpunga unatajwa kuwakwamua wakulima wa zao hili kutokana na hasara walizokuwa wanazipata pindi wanapokwenda kukoboa mazao yao. Ujio wa teknolojia za kuchakata pumba kuwa mkaa umetajwa kuwakomboa kiuchumi. Betha Kinungu, Bakari Juma na Happiness Imambo ni baadhi ya washiriki wa mafunzo ya utengenezaji wa mkaa mbadala unaotokana na pumba za zao la mpunga yanayoratibiwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, wameeleza matarajio yao.
Kwa wasindikaji, hasa hasa wasindikaji, kwa sababu ndio wanaozalisha hizo pumba, basi wajitahidi kila mmoja awe na hiyo mashine aweze kufanya kazi. Lakini kwa yule ambaye hana uwezo wa kutengeneza huo mkaa, basi atakuwa amepata soko, alitumie vizuri hilo soko.
Mkaa huu utakuwa unatumika pia na viwandani, kwenye mashule. Kama tunafahamu wenzetu wanatumia kiwango kubwa sana cha mkaa. Kwa hiyo ni fursa kubwa na umekuja wakati mwafaka, utatusaidia na vile utasaidia kufikia ile maono sasa ya nchi yetu, ile dira 2050.
Omba serikali iweze kuongeza mtaji au fund kwa ajili ya kuweza kuwezesha mashine hizi ziweze kununuliwa au kuzalishwa hapa hapa Tanzania, kwa sababu mhandisi alisema kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wanazalisha, ziweze kwenda sehemu mbalimbali ambapo wanazalisha mpunga, lakini pia wanazalisha taka mbalimbali zinazotokana na viwandani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa SIDO Kulumna Benedicto amesema mradi huo utaongeza thamani ya zao la mpunga, huku mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kahama Glory Absalom akisisitiza matumizi ya nishati safi.
Kiwanda hicho ambacho tunaanza kukianzisha kinaenda kuleta taswira ya kubadilisha zile taka za mpunga ambazo ni rice husk kuzibadilisha kuwa kuni bora.
Nimezoea kuona hii pumba ni kama ni kitu ambacho hakithaminiki. Nadhani tuko wote hapa tunaongea kitu ambacho kinaeleweka. Lakini kupitia hii fursa ya leo, naamini kuanzia wiki mbili kuanzia sasa hivi ile pumba itakuwa inagombaniwa kule mashineni.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni TBC2.
Kutoka Shinyanga sasa tunaelekea Katavi ambapo mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi Jamila Yusuf amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo kuhakikisha anatatua changamoto ya kukosa gari la wagonjwa katika shule ya sekondari ya wasichana Katavi kutokana na wanafunzi hao kubebwa kwenye pikipiki na bajaji pindi wanapopata tatizo la kiafya, hali ambayo inahatarisha usalama wao. Neema Hussein ana taarifa zaidi.
Jamila ameyasema hayo wakati akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko katika makabidhiano ya madawati yaliyotolewa na benki ya CRDB baada ya risala iliyosomwa na mkuu wa shule ambayo ilieleza mafanikio na changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Sijajua mimi gari inakuja lini na letwa lini na serikali kuu, kwa sababu ni mpango pia wa serikali kuhakikisha shule hizi zinakuwa na magari, lakini kwa kipindi hiki ambacho sasa watoto wanachukuliwa na bajaji, nasema haikubaliki na wala haivumiliki kabisa. Shule haiwezi kuwa ya bilioni 4.45 na bado zitaongezeka fedha za kuja kwenye hii shule, halafu tunaenda kutumia kibajaji cha milioni 7 sijui na chenye kinakuwa kishachoka, unaweza hata thamani yake milioni 2. Hapana, lazima mtafute gari, iwepo gari halmashauri. Mtoto anapopata changamoto, hatujaishiwa gari kiasi hicho halmashauri. Mtoto anapopata changamoto, mkuu wa shule jukumu lako kumtaarifu mkurugenzi kwamba jamani, huku kuna matatizo, mtoto abebwe katika hali ambayo ni ya usalama.
Ukosefu wa gari la shule kutokana na mazingira tulionayo, aina ya wanafunzi tulionao, tunapata shida kubwa pindi wanapougua, kwani usafiri tunaotumia kuwapeleka hospitali ni bodaboda, jambo linalohatarisha usalama wa wanafunzi na eneo la shule kwa ujumla.
Kwa upande wake, meneja wa CRDB kanda ya Nyanda za Juu Kusini Jennifer Tondi amesema wamekabidhi madawati 60 kupitia programu yao ya Keti Jifunze, huku baadhi ya wanafunzi wakitoa shukurani kwa msaada huo, kwani changamoto hiyo ilikuwa ikiwarudisha nyuma kimasomo.
Jumla tumeweza kutengeneza viti na meza 166. Tumeleta hapa Katavi Girls nafikiri viko 60, meza 60 na viti 60, lakini tumepeleka pia kwenye shule ya Kagunga Green pamoja na Usimbili Secondary School.
Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuwa na utulivu kwa sababu tulikuwa tunakosa hivi viti, na pia mida mingine kusoma inakuwa ngumu kwa sababu mazingira yanakuwa kama kidogo hayaturuhusu.
Kwa tuna ukosefu wa viti na madawati. Ilikuwa ni swala gumu sana kwa upande wetu. Tulikuwa hatusomi kwa umakini darasani kwa sababu unakuta yani kiti kimoja tumekaa watu wengi sana. Kwa tunapoteza ile concentration ya kusoma.
Aidha, Jamila amesisitiza swala la malezi bora kwa watoto, hivyo amewataka walimu kusaidia katika malezi pindi watoto hao wanapokuwa shuleni, ikiwa ni pamoja na kuwafanya watimize ndoto zao. Neema Huseni, TBC2, Katavi.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya imepokea msaada wa vitanda 20 kutoka benki ya NMB, ikiwa ni mkakati wa benki hiyo kushirikiana na serikali kuboresha huduma za afya na kupunguza msongamano wa wagonjwa mawodini. Taarifa zaidi na Laudence Simkonda.
Vitanda hivyo, kaimu meneja wa NMB kanda ya Nyanda za Juu Lembrus Israeli amesema msaada huo ni sehemu ya jitihada za benki hiyo kushirikiana na serikali katika kuinua huduma za afya.
Vifaa hivi tunavyovikabidhi leo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 9,600,000 ya kwa maana vitanda 20 na magodoro 20 ya kulalia wagonjwa. Kukabidhi vifaa hivi leo ni kuthibitisha moja ya ushiriki wetu katika maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania tunao wajibu wa kuhakikisha jamii inayotuzunguka inafaidika kutokana na faida tunayoipata.
Kwa upande wa hospitali hiyo, mganga mfawidhi Dr. Abdalla Mbaga amesema msaada huo utasaidia kupunguza changamoto kubwa ya wagonjwa kukosa vitanda.
Tuna wodi yenye uwezo wa kuchukua wagonjwa 98 pamoja na jengo la upasuaji kwa maana ya theater lenye vyumba 6 vya upasuaji. Leo hii tumepata wadau wetu muhimu wa benki ya NMB ambao wamekuja kutupa vitanda. Wametupa vitanda 20 pamoja na magodoro yake. Tunawashukuru sana.
Naye mwenyekiti wa bodi ya hospitali hiyo Dr. Julius Kaijage ameshukuru benki ya NMB kwa mchango huo, akisisitiza kuwa utabaki kuwa ukombozi kwa hospitali hiyo yenye kuhudumia maelfu ya wagonjwa kutoka ndani na nje ya mkoa wa Mbeya.
Tumewaomba watumishi watoe huduma bora kwa watumishi, kwa wagonjwa. Isije serikali ikaweka hela nyingi lakini huduma ziko chini. Tutahakikisha tunasimamia watumishi wote watoe huduma bora.
Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amesema serikali itaendelea kuboresha huduma za afya ili kuhakikisha wananchi wanapata tiba bora na kwa wakati.
Tunaendelea kuwaomba na tukiamini kwamba mwakani tena katika mgao wao wa hiyo 1% basi maeneo haya mawili yatakuwa kipaumbele na yatakuwa faida kwa wananchi ambao ndio wateja wenu. Wana Mbeya wanahitaji kupumzika sehemu nzuri wakipata huduma zao kama yalivyo maono ya serikali ya awamu ya sita.
Hii ni moja kati ya wodi bora kabisa ambayo serikali imewekeza fedha hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na nzuri katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Laudence Simkonda, TBC2, JABA Habari.
Asante Laudence Simkonda. Kwingineko, tamasha la Tanzania Samia Connect limeendelea kufanyika jijini Arusha likiwa na lengo la kuwaunganisha wananchi na kuonyesha shughuli zitakazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Tuungane na Jane Edward akituarifu zaidi.
Kenan Kihongosi ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ndiye mwenyeji wa tamasha hilo ambalo pia limehusisha taasisi mbalimbali ikiwemo Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha.
Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana na wadau wa utalii, twende tukapate mafunzo, tusifanye mambo kienyeji, sio kwamba tunafanya kwa uzoefu au kwa namna nyingine. Elimu ni jambo la msingi sana, hasa katika sekta hii ya utalii. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza nguvu kubwa sana kuinua utalii ndani ya nchi yetu, mpaka ikapelekea akafanya move ya The Royal Tour. Lengo ni kuhamasisha mataifa ya nje kuweza kuja ndani ya nchi yetu na matunda yake yameonekana.
Kwa upande wake, afisa masoko wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha, Eugene Male amesema
sisi ndio tunatoa elimu katika sekta ya utalii kwa ngazi ya certificate mpaka diploma, na tunafanya hatua hizi zote kuhakikisha kwamba jitihada zote za Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii zinatimilika. Kama mnavyoona wanafunzi wanaotoa huduma hapa ni mpango au mradi ambao unafadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa Watanzania, hawalipi chochote. Ofisi ya Waziri Mkuu inatoa fedha za kuwasomesha kwa muda mfupi, na baada ya hapo chuo kinawapeleka katika hoteli za utalii, tunawapeleka katika hifadhi za taifa, tunawapeleka katika misitu yetu. Wanafunzi hao wajifunze kwa vitendo. Maana yake ni nini? Wanapotoka Chuo cha Taifa cha Utalii Tunawapa vyeti.
Nao baadhi ya wanafunzi walionufaika na mradi wa kuongeza ujuzi kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu wameelezea furaha yao.
Yangu baada ya kumaliza fani hii nijiajiri mwenyewe, niweze kufungua kampuni yangu, kwa sababu sasa hivi nimeshaanza hizo taratibu, nipo kwenye hatua za mwisho na nimekuwa naandaa safari mbalimbali za watalii wa ndani na nje ya nchi.
Dunia kwanza nimepata ujuzi ambao nilikuwa sina kabla. Nimepata ujuzi ambao nitautumia kuingiza pato la nchi.
Tamasha la Tanzania Samia Connect linaendelea kutoa fursa ya wananchi kujionea kwa vitendo miradi na programu zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, hususan katika sekta muhimu kama ya utalii inayotambulika kama mhimili wa uchumi wa mkoa wa Arusha. Kutoka mkoani Arusha, mimi ni Jane Edward na hii ni TBC2.
Baada ya kumalizana na Jane Edward, na sasa turudi Dar es Salaam. Mashindano ya Karume Inter-Schools Debate Champions Series yamezinduliwa rasmi leo Agosti 21, ambayo yatahusisha mashindano ya midahalo, uzungumzaji wa umma pamoja na mashindano ya tahajia kwa wanafunzi wa shule ya msingi na ngazi ya sekondari. Tuungane na Habida Omari kwa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa mashindano hayo Ramadhan Juma akatoa neno kuhusu mashindano hayo.
Sisi tulivyoanza tulikuwa under Zan Coastal Academy, Cambridge International School in Zanzibar. Halafu mashindano yanakuwa hayawezi kuishia pale pale. Kwa hiyo tukaona tuna haja ya kuipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo hii ni tunakwenda kufanya series ni ya nne. Tumeshafanya very successful three events in Zanzibar. Tukasema sasa tunaenda kwa upana zaidi, kama watu wanaweza kutoka katika nchi mbalimbali za East Africa kuja Zanzibar kwa ajili ya mashindano haya, basi na sisi tuanze kusogea kidogo, kwa sababu wapo waliokuwa wanatoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kwa ajili ya kufanya mashindano. Sema ngoja tuwaletee hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, katibu wa mashindano hayo Omari Ndanyungu ametoa wito kwa serikali kuunga mkono mashindano mbalimbali ambayo yanawagusa vijana.
Naishauri serikali kuweza kuisupport au kusupport hizi initiatives ambazo zinafanyika za kuweza kuwasaidia vijana wetu kwa kuangalia kwamba dunia sasa hivi nayo inapoelekea ni changamoto. Kwa hiyo tukiweza kuwasupport vijana wetu kwa kuweza kuwashiriki na tusiweze kuzikandamiza hizi extracurricular activities, kwa sababu kama nilivyosema ndo ambazo zinawasaidia vijana wetu katika mambo mbalimbali.
Firdaus Rashid ni mmoja wa wanufaika wa mashindano hayo, naye akawa na haya ya kusema.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mnufaika wa Karume Interschools Debate Championship Series. Pia kwa faida nimepata faida nyingi. Cha kwanza kusimama na kuweza kujielezea mimi mwenyewe, sio tu mbele za watu kama hivi, bali pia hata shuleni nilikuwepo mwanzo. Siwezi kusimama mimi kama mimi nikaelezea kuhusu jambo au kitu fulani ambacho nataka kuelezea, nakuwa sana nashindwa and pia nakuwa yani nashindwa, siwezi. Lakini kutokana na Karume imenichukua ikaniona nataka kitu, kwa hiyo madhali nataka basi acha utakipata.
Mashindano ya Karume Inter-Schools Championship Series yanatarajia kufanyika ifikapo Septemba 20 na 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam, yakihusisha wanafunzi wenye umri wa miaka 8 hadi 18 kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani. Habida Omari, TBC2, Jaba.
Taarifa yake Habida Omari inakwenda kututamatishia habari za kitaifa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi hivi punde, tutaungana naye Mary Neema Masawe katika habari za kimataifa.
Nikukaribishe tena mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba Habari, na hivi sasa ni muda wa taarifa za kimataifa.
Wizara ya Afya ya Sudan imeripoti maambukizi mapya 1575 ya kipindupindu na vifo 22 katika wiki moja tu iliyopita. Hii inafanya jumla ya kesi zilizothibitishwa kufikia zaidi ya 101,000 huku watu 2515 wakiwa wamepoteza maisha tangu mlipuko huu utangazwe rasmi mnamo Agosti 2024. Kwingineko, miji kadhaa imeshambuliwa na ndege zisizo na rubani na makombora kutoka Urusi katika Oktyabr na Okhtyrka, na nyumba 13 zimeripotiwa kuharibiwa na familia moja yenye watoto watatu kujeruhiwa. Mwanahabari wetu Godbless Kombe anatupitisha katika taarifa zote hizi.
Wizara ya Afya Sudan imeripoti maambukizi mapya 1575 ya kipindupindu na vifo 22 katika wiki moja iliyopita. Hii inafanya jumla ya kesi hizo zilizothibitishwa kufikia zaidi ya 101,000 huku watu 2515 wakiwa wamepoteza maisha tangu mlipuko huo utangazwe rasmi Agosti 2024. Janga hilo limeenea katika mikoa yote 10. Kwingineko, nyumba zaharibiwa, watu kadhaa wajeruhiwa kwenye mashambulizi ya droni za Urusi huko Ukraine. Habari kutoka Ukraine zimeripoti kuwa miji kadhaa imeshambuliwa na ndege zisizo na rubani na makombora kutoka Urusi. Katika mji wa Okhtyrka, nyumba 13 zimeripotiwa kuharibiwa na familia moja yenye watoto watatu kujeruhiwa. Jumla ya droni 93 na makombora mawili ya Iskander yalirushwa huku zaidi ya droni 60 zikiwa zimeangushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine. Katika mji wa Lviv, shambulizi la makombora ya droni limeua mtu mmoja na kujeruhi wengine wawili huku nyumba kadhaa zikiharibiwa. Katika mji wa Mukachevo na Odessa pia watu 12 wamejeruhiwa, ikiwa ni pamoja na kuwaka moto mkubwa katika kiwanda cha mafuta ya miundombinu ya nishati. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi hayo yanaonyesha kutokuwepo kwa dhamira ya kidiplomasia kutoka Urusi na yametia wasiwasi mkubwa wa usalama kwa wananchi kufuatia kuongezeka kwa mzozo huo. Ripoti za Jaba Kimataifa, Godbless Kombe.
Shukran kwako Godbless Kombe kwa taarifa zote hizo. Hivi sasa tupate mapumziko kwa ufupi, tukirejea tutaungana naye Paul Amara akiwa na mgeni wetu Melody Mzamva wakitufahamisha kuhusiana na jarida la Startup.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani, udambudambu na magoli ya kideoni, kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, alafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana.
Uwanjani udambudambu na magoli ya kideoni kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani, kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Tangazo. Idara ya masoko TBC2 inawapa fursa wafanyabiashara, makampuni mbalimbali, asasi za kiserikali, NGOs, taasisi binafsi, fursa ya kutangaza biashara na bidhaa zao kwa bei nafuu kabisa kupitia vipindi, matangazo mbashara na mitandao yetu ya kijamii ya TBC2. TBC2 inapokea na kutangaza matangazo madogo madogo ya shule, vyuo, biashara za wajasiriamali mbalimbali kwa bei karibu na bure. Aidha, TBC2 ina uwezo wa kutengeneza tangazo lako kwa bei ya chini zaidi. Ni wakati wako wa kuipeleka biashara yako karibu na Watanzania nchi nzima. Usisite kutangaza nasi, karibu tukuhudumie na kuipa thamani biashara yako. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisi za TBC2 Mikocheni au idara ya masoko au piga simu namba 0717792023 au 0765288798. Barua pepe sota.salema@tbc.go.tz au info@tbc.go.tz. Nyote mnakaribishwa.
Asante sana mtazamaji wa TBC2 ndani ya Jaba. Sasa ni wasaha wa kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho tumekuandalia katika upande wa mahojiano. Moja kwa moja niseme sisi pamoja na wewe tunaungana katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa ben sawia. Mezani katika mahojiano tunaye Miss Melody Mzava, mwandishi wa jarida la Start Now ambao linakwenda kuangalia vijana wa Kitanzania ambao wanafanya makubwa kwa ajili ya taifa lao. Mara nyingi tunasema vijana ni taifa la leo, lakini vijana ni taifa la leo na la kesho. Nini ambacho kimemsukuma Melody katika kuhakikisha Watanzania wanaofanya mambo makubwa na wengi hawafahamu wanakwenda kufahamika katika jarida hili? Karibu sana Melody. Habari ya majukumu?
Asante sana. Safi.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Karibu TBC2.
Nimefurahi sana kuwa hapa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Watanzania wanahitaji kulifahamu jarida la Start Now. Kwanza limebeba nini na nini?
Okay, sawa.
Ndio, unaweza ukaonyesha hivi tulione?
Okay, kama ulivyonitambulisha mwanzo, mimi naitwa Melody Rogers Mzava, ni mwanafunzi wa udaktari Kairuki, lakini pia nimeandika jarida hili. Jarida hili lilikuwa linalenga kuonesha harakati mbalimbali za vijana ambao wako kwenye fields mbalimbali, ambao wanafanya mambo yao kwa ukubwa lakini pia kwa udogo, lakini ambao wamekataa kusubiri hadi wa graduate ndo waanze safari yao, wameamua kuanza mapema. Ndio.
Katika harakati za kuona kile ambacho vijana wengine ambao wameshindwa kuona, ni fursa ambayo ina roho ya uthubutu ndani yako.
Ni kweli, ya.
Mwanafunzi wa chuo ambaye anatutazama sasa hivi na yule ambaye anategemea kuingia chuoni katika msimu huu ambao unaelekea kuanza, ni kitu gani ambacho mwanafunzi anapaswa kuona, fursa zipi ambazo anapaswa kuziona kabla hajamaliza degree na anapotaka kumaliza degree yake?
Okay, kwanza kabisa fursa ambazo anatakiwa kuziona ni yeye mwenyewe akilini mwake anajiona wapi miaka 5 au miaka baada ya chuo.
3,
Yes, baada ya chuo. Lakini pia fursa zipo nyingi. Sasa anavyojiona miaka 5 baada ya chuo ndo fursa ambazo ataanza kuzifukuzia mapema kabla ya kugraduate. Kwa hiyo kuna fursa mbalimbali, kuna clubs nyingi vyuoni, aidha kama ni mwanafunzi wa udaktari, mwanafunzi wa sheria, kuna moot courts, kuna debates, kuna vitu vingi vyuoni, lakini pia kuna nafasi za kazi zinatolewaga na nafasi mbalimbali, lakini pia hata wewe mwenyewe unavyojenga mwonekano wako au namna unavyojijenga wewe mitandaoni, inaweza ikawa ni fursa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kwa kubuild visibility. Yes.
Ndio. Unapotengeneza mwonekano na watu kukutana nao. Tulitazame jarida la Start Now. Lilikuwa na urahisi kiasi gani kuwaona wale watu ambao jamii haiwatambui?
Na wewe umekuja kuwaonyesha nini ambacho sasa unatamani kuwaonyesha jamii. Kuna watu wanafanya vitu vizuri lakini hatuwatambui. Hii dhana kwako inagonga vipi ili watu watambue thamani ya watu ambao hawajulikani?
Okay. Kwanza kabisa vijana wenye uthubutu ina maana kwamba wametoka kwenye comfort zone tunaita hadi wamefanya uthubutu huu. Kwa hiyo jamii kwanza iwapokee vijana hawa, kwa maana sio rahisi. Mwingine anakaa tu aidha kama ni chuoni hatumii muda wake vizuri, lakini pia wawape ushirikiano huo kwamba wameshaonyesha kwamba tuna uwezo fulani, vijana wanaweza kuthrive vizuri zaidi wakiwa wanapata support kwa watu ambao tayari wameenda mbele yao. Ndio.
Okay, wakati tunasubiri support kutoka kwa watu, Start Now inaonyesha mtu lazima uende beyond.
Yes.
Nje ya kile ambacho umejifunza Na zaidi ya kile ambacho wengine wanakuonyesha.
Ni kweli. Ndio.
Ilikuwa ni ugumu kiasi gani kwako Melody kutuletea kitu kama hiki? Maana wengine wanakaa tu na vitu vyao ndani. Kuna watu ambao wanathubutu na kuna wale ambao wanafikiria bila kuthubutu. Wewe kulikuwa na ugumu kiasi gani kutuletea Start Now?
Kwanza kabisa kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwanafunzi wa udaktari. Sina uzoefu, sijafundishwa kuandika, sijafundishwa mambo yote haya. Kwa hiyo kuanza yenyewe tu kuandika hata hii ilikuwa na ugumu wake kwa namna fulani. Lakini pia ugumu pia ulikuwepo kwenye kupata vijana hawa, kuweka stories mbalimbali kwenye jarida hili.
Katika yale ambayo wameyafanya.
Yes, katika yale walioyafanya, lakini nilipata ushirikiano mkubwa sana kwa maana ni vijana wenye exposure, wanaelewa, lakini pia niliwaelezea ambavyo historia zao zitasaidia vijana wengine na wenyewe waweze kuthubutu kama wao walivyofanya. Yes. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo, lakini ilikuwa na fursa kubwa zaidi hata ya ugumu huo. Yes.
Tunaweza ukatuambia ni wakina nani wachache ambao wapo katika jarida hili ambalo huenda wanatutazama sasa hivi pia watajivunia kusikia Melody umewataja ndani ya Jaba.
Sawa sawa. Kwanza kabisa jarida hili sijafanya na wanafunzi wa afya tu.
Ndio.
Niliweka wanafunzi ambao wako kwenye fields mbalimbali.
Kada mbalimbali.
Yes, kuna wanafunzi ambao wapo kwenye afya, sheria, uongozi, diplomacy tunaita diplomasia. Kuna ambao pia walithubutu kwenye kanda, I mean, kwenye mambo ya spirituality tunaita mambo ya kiroho, ndio alikuwa anaongoza ibada vyuoni, lakini sasa hivi ametoka anaimba Tanzania nzima. Kwa hiyo kwenye afya tuna Vivian Joseph.
Ndio.
Yes, kuna Alois Urasa, Dr. Sabra Hussein. Kwenye sheria kuna Advocate Rayson, kuna mwanafunzi pia wa UDSM ambaye sasa hivi ni rais wa UDLS Warren Mzava pia. Lakini pia kuna wanafunzi wengi ambao wamejaribu na wamefanya katika ukubwa wao. Ndio.
Ndio, sasa kuna kujaribu na kufanya katika ukubwa ule.
Yes.
Mimi natazama sasa mpaka sasa unatamani kuona mabadiliko kiasi gani kwa vijana ambao wako chuo? Hii ni volume ya kwanza.
Yes, hii ni volume ya kwanza kabisa.
na Makubwa yameonekana.
Ndio.
Kwa yule kijana ambaye yuko chuo sasa hivi, unatamani mabadiliko gani uyaone kwake ili awe na sifa ya kuingia katika volume ya pili?
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo kwanza kabisa wengi ambao wamehusishwa kwenye jarida hili ni wametoka kugraduate aidha miaka 2 au 3 au zaidi, ili kusudi tupate ile picha kwamba matokeo ya kufanya yale akiwa chuoni yalimpa matokeo gani. Lakini pia tuna wanafunzi ambao bado wako chuoni wakafanya. Kwa hiyo kwanza kabisa ni kijana mwenye uthubutu anaweza akawa kwenye jarida hili, kwa maana hatutaki tu kuwaletea historia za watu ambao tayari wameshafanya, tunataka pia ambao wale pia ambao wako kwenye mchakato. Kwa hiyo kwanza kabisa mwenye uthubutu ambaye ana kitu ambacho tayari anakifanya, lakini pia kijana ambaye yuko willing au yuko tayari kushare story yake na vijana wengine. Ndio, yes.
Kwa kuna wale ambao hawakuwa tayari.
Wengine kila yes, kuna wengine hawako tayari, lakini pia kuna mwingine anaona labda historia yake bado haijakaa vizuri kuinspire wengine, lakini wenye uthubutu, yoyote mwenye uthubutu, lakini pia ambaye anataka kusaidia jamii ambayo inamzunguka kwa kushare kile alichokifanya. Yes.
Okay, Melody Mzava. Start One ni imekuja kwa ajili ya wanafunzi ambao wamemaliza na ambao Wapo vyuoni na ambao taifa linawategemea sasa kufanya jambo fulani mbele.
Bado wako vyuoni.
Unafikiri kwa mwanafunzi wa chuo Melody, nini changamoto ambayo inamkumba hasa anashindwa kufikia lile goal ama ile ndoto yake ambayo anatamani kuifikia? Una uzoefu mwaka wa 5 sasa hivi, Upo chuoni.
Ndio. Ndio.
Unafikiri wapi ambapo tunakwama wanafunzi wa vyuoni?
Kwanza kabisa wanafunzi wa vyuoni nadhani mtu anadhani kwamba lazima awe na kitu kikubwa ili aonekane, ili Aidha afanye kitu. Lakini kwanza kabisa awe na mentorship, kwamba anaweza akaanza pale alipo na chochote alichonacho, ndio maana imeitwa Start Now. Lakini pia kingine kinachotuwekea ugumu kidogo ni kwamba darasani hatufundishwi pia zile akili ambazo zinatumika kwenye real life world, tunaita labda ambazo tutazitumia duniani kama skills mbalimbali, namna ya kunetwork, namna ya kuconnect. Lakini mwanafunzi ambaye yuko tayari kujifunza vitu hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kutoka kwenye huo ukawaida wa wanafunzi wengi. Ingawa sasa hivi watu wanachangamka kweli, vijana wako vizuri, wanafanya makubwa, ndio. Yes.
Kabisa. Kwa yule yote ambaye anahitaji kukusaidia ili jarida liweze kufika mbali, wanakupataje Melody?
Okay, kwanza kabisa atanipata kwenye my personal Instagram page, Miss Melody Mzava, lakini pia Start Now Magazine tupo Instagram na LinkedIn. Soft copy ya hili jarida ni bure ili kusudi ifikie wanafunzi wengi wa vyuoni, lakini akitaka jarida hili anaweza akatutumia DM kwenye startnow.tz Instagram, anaweza akapata jarida hili ili kusudi wasaidie kufikia vijana wengi zaidi. Yes.
Ndio, mtazamaji wa TBC2 Habari, tumejifunza vingi na kuangalia kwa namna gani Melody Mzava amethubutu kutuletea Start One. Na wewe Start Now, na wewe utathubutu kufanya kitu gani katika jamii yako beyond, ama tazama zaidi pale ambapo wewe ulipo na uweze kulitumikia taifa lako. Tulikuwa na Melody Mzava, mimi ni Paul Lamara. Tunaelekea mapumziko, lakini tukumbuke kesho amsha amsha vurugu kwa tumachizi wa soka ni kwenda uwanja wa Mkapa kuangalia mechi kati ya Morocco na Taifa Stars. Isahaka Nyamihasi atakwenda kutuambia zaidi nini ambacho ametuandalia katika viwanja viwanjani ndani ya Jaba.
Usikiapo shangwe, nderemo na vifijo, ujue CHAN 2024 kimeumana. Hapa ni ufundi na uwezo wa kusisimua uwanjani, udambudambu na magoli ya kideoni, kuanzia dimba la Mkapa ndani ya jiji lenye mishe mishe Dar es Salaam mpaka Kizimkazi, mitaa ya Stone Town, Forodhani hadi nyasi za uwanja wa Amani Zanzibar, Kenya na Uganda, yale maufundi ya Taifa Stars, udambu wa Afrika Kusini, bila kazi la Morocco na Nigeria, kinapigwa kinapigwa, halafu kinapigwa tena. Vipi, una hela ama una mkwanja? Wao usijali, mechi 32 utazitazama bure kupitia TBC1, TBC2 na kusikiliza redio ni kwako TBC Taifa. Jamani, kwa mserereko huu kupitwa ni kutaka. CHAN 2024 boli bila bei.
Naam, ikiwa ni siku ya 22 ya mwezi Agasti mwaka 2025, miaka 37 iliyopita, ninazungumzia mwaka 1988, taifa la Poland lilipata bahati ya kupata kipaji kikubwa cha soka ambacho kilikuja kuonyesha makubwa hapa duniani. Hapa namzungumzia nyota nguli anayekipiga kunako klabu ya Barcelona ya nchini Hispania, Robert Lewandowski. Siku ya leo ametimiza umri wa miaka 37. Happy birthday Robert Lewandowski, teka la mabao. Karibu mtazamaji wa Jaba Habari, tuweze kuziangazia habari za kimichezo zilizojiri hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo habari kubwa ni kuelekea katika michuano ya robo fainali ya michuano ya CHAN ambayo inaenda kuchezwa hapo kesho Ijumaa ya tarehe 22 majira ya saa 11 jioni. Kenya watakuwa uwanjani wakipepetana na taifa la Madagascar, lakini majira ya saa 2 usiku Tanzania watakuwa wanatupa karata yao dhidi ya taifa la Morocco. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameelezea Watanzania na kuwatoa hofu kwamba yeye yuko tayari na vijana wake wako tayari kuelekea mchezo huo wa kesho. Tukamsikie kocha ni nini alichokisema Hemed Suleiman Morocco.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko vizuri kiakili, kimwili, tuko vizuri mno. Wachezaji tunaendelea na mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na Morocco. Sisi kwa kweli tuko vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nafikiri kwa jinsi ambavyo tumejipanga, na nafikiri tangu mwanzo tunaanza mashindano, nia yetu ilikuwa ni kufanya vizuri katika mashindano ya mwaka huu. So tumefanya vizuri katika stage ya mwanzo. Tunahitaji ili kufanya vizuri, maana yake tunahitaji kuvuka katika stage ambayo inakuja kesho kutwa, sio?
Of course tunacheza na Morocco, timu ngumu, wamefanya vizuri katika kundi lao, lakini na sisi tumefanya vizuri. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ya aina yake kusema ukweli, sio? Lakini kama sisi tumejipanga kuhakikisha kushinda ili kuwapa furaha Tanzania, lakini na kuweka historia pia. Hapa tulipo hatulali kuhakikisha kwamba tunashinda hii mechi. Ni mechi ambayo itakuwa ya mbinu kwa timu zote mbili. Nafikiri wale watakao ambao watakuwa na mbinu bora ndio watashinda mchezo. Lakini tunajaribu kukaa na wachezaji, kujaribu kuzungumza nao, kuweza kujiamini zaidi. Mimi naamini kwamba itakuwa ni mechi ya aina yake kwa sababu tushacheza mechi ngumu kama ambavyo huko nyuma, lakini tumejipanga kuhakikisha tunashinda. Nafikiri ndio mission yetu kubwa iko hivyo, sio kushinda ili kuwapa faraja ya Tanzania kama vile ambavyo wanatarajia.
Naam, huyo ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ambaye yeye yuko tayari na Watanzania wako tayari, na anakwambia siku ya kesho atavaa lile shati lake jeupe ambalo anaamini kwamba shati hilo huwa lina matokeo yake, na matokeo si mengine ni matokeo ya kushinda. Mwalimu yuko tayari na wachezaji wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Swala lilobaki ni kwako wewe shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenda katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa pale Temeke jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanikiza na kuwapa motisha wachezaji waweze kucheza na kupata ushindi. Tuelekee katika hatua inayofuata ya nusu fainali. Wa mashabiki na wapenzi wa soka wa Tanzania wao wana yapi ya kusema? Hawa hapa ni mashabiki kutoka mitaa mbalimbali ya hapa Dar es Salaam ambao wao wamezungumza na kusema kwamba wapo tayari kuelekea uwanjani hapo kesho.
Mchezo kesho kutwa kwangu mimi nimeupokea kifuraha kwa sababu tumetoka mbali mpaka hapa tulipofikia. Tusio wachoyo wa fadhila, wanasapoti wachezaji wetu na tuwapongeze vijana wetu kwa kufanya kazi nzuri. Na pongezi zangu nyingi ziende kwa kocha wetu Morocco, kafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo la msingi mimi ninaloliona mimi ni mashabiki, na maana wachezaji wanatudai sisi mashabiki kujaza uwanja.
Tuna furaha sana timu yetu kuingia robo fainali, na kwa hamasa inayoendelea, na sisi wananchi wote tushikamane, tukajaze uwanja, tuwape moyo wachezaji wetu tupate kuingia nusu fainali.
Kuelekea mchezo unaokuja tunakwambia hivi, Morocco kapotea chaka.
Wakati huo timu
Kwa sababu gani kapotea chaka? Sasa tumuache. Kila mtu anayekuja sisi tunanyongolota, tunanyoa kibora, tunafunika. Unaona? Kwa hiyo sisi hatubagui aje nani awe nani, hatubagui. Kila mtu sisi tutapiga tu kwa namna yake atakavyokuja yani.
Watanzania wanabidi waelewe jukumu tunadaiwa na serikali yetu ya Tanzania, tunadaiwa na TFF. Tunachohitajika Watanzania tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 22, siku ya Ijumaa, siku tulivu, siku ya ibada. Maana yake ni siku ambayo sisi tunaweza tukaenda kushinda. Hii hamasa yote tumekuja Tandika ili kwenda kuanikiza katika mechi yetu ambayo tunacheza na Morocco. Morocco sio timu ya kubeza. Morocco ni timu kubwa barani Afrika kwenye renki za FIFA. Morocco hapo nafasi ya kwanza, maana yake ni timu ambayo ogopa, lakini tukiwa na mshikamano, hata kama jitu likiwa kubwa, nyie mkiwa wengi mna uwezo wa kuliangusha. Maana yake Watanzania nataka niwaambie, tuje kwa wingi tukamwangushe Morocco.
Tujitokeze kwa wingi tukamwangushe Morocco. Bila shaka hakuna ambacho hakitowezekana. Na nikukumbushe ni kwamba mwaka 2011 timu ya taifa ya Tanzania iliweza kupata ushindi wa mabao 3-1 katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni Tanzania dhidi ya Morocco katika kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika AFCON, na Tanzania akapata ushindi wa mabao 3 kipindi kile cha kina Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na kina Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa bila shaka siku ya kesho Morocco atakwenda kukutana na ambacho anatarajia kukipata kutoka kwa Tanzania. Bila shaka ni ushindi ambao tunahitaji wa Tanzania. Kila la kheri Taifa Stars. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tunaweka nukta katika habari hizo za chani na tuelekee katika taarifa nyingine. Ni kwamba kikosi cha timu ya Mashujaa kilichoweka kambi yake hapa jijini Dar es Salaam kimeendelea na mazoezi kujifua kwa ajili ya msimu ujao. Kocha msaidizi wa kikosi hicho Chazi Fredi pamoja na wachezaji Salim Kihimbwa na Selemani Bwenzi wameweza kuzungumza na mahojiano maalum kutokana na TBC na wakaweza kuelezea maandalizi yao kuelekea katika msimu mpya wa kimashindano. Haya hapa ni ambao wameweza kueleza kocha na wachezaji wake.
Kwanza tunashukuru uongozi wa Mashujaa umetusikiliza benchi la ufundi. Tulipeleka ombi letu tuweze kuanza maandalizi mapema kwa sababu lengo ametupatia la msimu huu ni kubwa sana. Kwa hiyo tumeomba tupate wiki 6 za maandalizi kwetu sisi kwenye programu ambayo tumeipanga. Kwa hiyo tunawashukuru umetupatia huo muda. Kwa hiyo mpaka sasa tunaenda wiki ya 3, maandalizi yanaenda vizuri. Kiufundi wachezaji wako vizuri, na pia niseme tu hata maingizo mapya ambao waliongezeka wameweza kufika kwa wakati kambini. Kwa hiyo tumeanza nao pamoja na ambao walikuwa nani msimu uliopita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri. Hapa katikati tumeweza kupata pia mechi za kirafiki, kuanza kuangalia timu mwenendo wake upoje, na sasa pia wiki hii tunategemea kupata mechi nyingine ya kirafiki kuangalia mwendelezo wa timu upoje. Lengo kuu ni kushika nafasi 4 za juu zile. Kwa hiyo ukiangalia tayari lazima ni sehemu ngumu kusogea pale. Kwa hiyo lazima uwe na usajili mzuri, uwe na wachezaji wazuri ambao wanaweza wenye quality kubwa ambao wanaweza kufikisha ile sehemu. Kwa hiyo ina maana usajili tuliofanya ni mzuri na tunaweza kufika hapo. Kwa hiyo lengo letu sisi msimu unaokuja ni kushika nafasi 4 za juu.
Kwa mazoezi ni mazuri, yanatupa kiu ambayo yani hata kesho tunaombea ligi ianze, sababu tunahamu, sababu mazoezi tunaogawana na walimu wetu ya physically kujenga mwili kiakili. Kwa hiyo tupo tayari, yani wachezaji wote kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu ifike muda mwafaka wa ligi waone mambo uwanjani. Tumekuja kuisaidia timu. Tamanio letu sio kocha, tuna wachezaji wote ambao tuliokuja hapa, ambao tuliwakuta na sisi tuliokuja wapya. Tamanio letu kuwa nafasi, yani kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne, tusishuke chini hapo.
Pia katika timu mwalimu amejiandaa vizuri, tunajiandaa vizuri pamoja na pre-season ambayo ipo, hata mechi ambazo tumecheza mechi vizuri kwa mujibu wa mwalimu na maelezo yake. Na imani timu inaendelea vizuri kwa maelekezo yake, tunaendelea kufanya pre-season nzuri na bado tunaendelea kujiandaa. Katika msimu unaokuja kuna vitu vingi na ligi bado ngumu, hatujajua nani atakuwa juu na nani atakuwa chini, lakini sisi mategemeo yetu kuwa katika nafasi nzuri ya kuifanya timu kuibakisha pale ambapo ilipokuwa na kufanya vizuri zaidi ambavyo ilivyokuwa inafanya mwanzo.
Kwa hakika kila mmoja yuko tayari na viwanja vinasubiria kuweza kuona mbilinge za kimichezo katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara ambayo itakwenda kufunguliwa rasmi tarehe 16 Septemba katika mchezo wa ngao ya jamii kati ya watani wa jadi wakali wa Kariakoo Simba na Yanga, na tunatarajia kushuhudia ligi yenye ushindani mkubwa kwa sababu vilabu vimejiandaa vilivyo. Mpaka hapo tunaweka nukta katika habari za kimichezo hapa nyumbani. Tunaelekea katika anga la kimataifa ambapo kule taarifa kubwa ni kwamba usiku wa leo kuanzia majira ya saa 4 kutakuwa kuna michezo kadhaa ya mashindano ya UEFA Conference League ambayo inaitwa kama knockout stage, ambapo tutakwenda kushuhudia michezo kadhaa ikichezeka usiku wa leo. Lakini dirisha la usajili bado liko wazi. Eberechi Eze ameelekea wapi na kuunganisha na Sports Lady Winifrida Gilbert ambaye anatujuza kwa undani zaidi.
Usiku wa leo zitachezeka mechi katika hatua ya mtoano Europa Conference League, huku viwanja 24 barani Ulaya vikiwaka moto kusaka nafasi ya kushiriki hatua inayofuata ya mashindano hayo kwa ngazi ya vilabu barani Ulaya. Lakini nyota wa Crystal Palace Eberechi Eze atafanyiwa vipimo vya afya hapo kesho, tayari kujiunga na washika mitutu wa London Arsenal. Klabu hiyo imefikia makubaliano ya kumuuza Eze kwa dau la euro milioni 60, ikiwa ni mbadala wa Kai Havertz aliyepata majeraha mazoezini. Wakati huo, Crystal Palace inamwangalia nyota wa Villarreal Yeremy Pino kama mbadala wa Eze, na dili lake huenda likakamilika haraka kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Matajiri wa Hispania klabu ya Barcelona imemwongezea kandarasi ya kudumu kikosini beki wake wa kulia Jules Kounde. Mfaransa huyo ataendelea kukipiga katika viunga vya Catalonia hadi mwaka 2030, ikiwa ni chaguo la kwanza la kocha Hans Flick. Ripoti za Jaba Kimataifa, Winifrida Gilbert, TBC2.
Shukrani sana Winifrida Gilbert, Sports Lady, kwa taarifa hizo za kimataifa. Na mpaka hapo tunaweka nukta katika Jaba la Habari siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ulioungana nasi tangu mwanzo mpaka hivi tunapofika tamati. Ulikuwa nami Ishaka Nyamihasi kwa niaba ya wote ambao wamekamilisha jaba hili, nikutakie usiku mwema na weekend njema.